Wanasema kuna maneno unaweza ukayazungumza mtu akakuelewa nini unachokimaanisha, lakini kuna muda mwingine unaweza usizungumze chochote, vitendo tu vikaeleza ni kitu gani kinachomaanishwa. Hivi unamfahamu mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye amechipukia hivi karibuni katika nyimbo zake ambazo amekuwa na comedy ndani yake, mafunzo, lakini muundo wa kipekee kabisa ambao amekuja nao. Anaitwa Mick Singer. Mick Singer ni moja kati ya vijana ambao wamejizolea umaarufu sana baada ya nyimbo yake kutrend sana katika mitandao ya kijamii, baadaye ikakuja kuifanyia video kumradhi, ambayo ilikuwa inaenda vizuri sana. Anasema ipesa istantoa roho, kitu kama hicho. Lakini baada ya hiyo akaja kutengeneza major hit nyingine inaitwa Sitaki Ndoa. Sasa Kajala Masanja amejirekodi akiimba nyimbo hiyo, amejirekodi video akiimba nyimbo hiyo akiwa ndani ya gari, akisisitiza na kuzungumza wazi kabisa kwamba hahitaji ndoa. Hii imekuja kutoa tafsiri ya kwamba anazidi kupiga msumali, anazidi kuwapa nguvu wale wanaoamini kwamba hawa watu wameshaachana na kushindilia kwa kasi zaidi kwamba tayari penzi limeshaisha, penzi limekufa na yeye saizi hahitaji ndoa kabisa, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho amekisimamia kwa sasa na anahisi ameumizwa kwenye mahusiano na mambo kama hayo. Vitu vingi vimejitokeza, maelewano hakuna, lakini kitu kizuri ni kwamba mpaka saizi Harmonize hajazungumza neno lolote. Lakini upande wa Kajala ndo tunaona mapicha picha kama haya, na rasmi amesema sitaki ndoa. Ngoma ya Mick Singer ukienda kuisikiliza vizuri ile nadhani utaielewa, kwa sababu verse ya kwanza tu ambayo ameiweka inaanza kwamba harusi yangu itakuwa simple, mimi mwenyewe sitokuwepo, naita ma ex wafanye fujo, nalewa mbui mpaka mikojo, si ndo yule yule ambaye ukilewa tu mama Amina na staff kama hiyo, sitaji ndoa, nahitaji soda. Ni wimbo ambao ameuweka Kajala, sijui anamaanisha nini. Nadhani acha hapo chini kwenye ulimwengu wa comment tutajua nini kinachoendelea na ni kwa nini ameamua kushindilia kwa staili hiyo Kajala Masanja. Mimi naitwa David Mwaktalu, nifuate Instagram kwa jina la David Mwaktalu, then tutaenda sambamba kabisa. Ukinifollow na kuniachia maoni, ushauri kule itakuwa vizuri zaidi. Lakini jambo la msingi, familia kubwa na ya muhimu ni Hatua TV. Usisahau kuisubscribe na kuifuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.